Hii ni Mtoro TV.
Katika kitabu cha At-Tawdihu li Sharh al-Jami' Sahih anasema juzu la 15 ukurasa namba 586, qala Ibn al-Anbar, anasema Ibn al-Anbar ya kwamba bwana mmoja akiwa anapita pita, ametoka kwenye mikoa mingine, amepita pembezoni mwa nyumba ya Hasanul Basri rahimahullah. Na huyu Hasanul Basri aliwaona masahaba kwa macho yake na alidiriki khutba za Uthman ibn Affan akiwa mtoto mdogo miaka 14, anamwoa Uthman ibn Affan, naye alikuwa pembezoni mwa nyumba ya Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Al-Hasan al-Basri mama yake alikuwa ni kijakazi wa mama yetu Ummu Salama radiyallahu anha. Ummu Salama alikuwa akimtuma mama yake kwenda sokoni. Al-Hasan al-Basri analia, naye ni mtoto mdogo, anataka nyonyo ya mama, chuchu la mama ni tamu, hata kama mama ni panya. Analia. Mama yetu Ummu Salama anatoa titi lake, anamnyonyesha Al-Hasan al-Basri, anavuta maziwa maskini hayapati. Lakini tazama hili titi la huyu mama mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallama liligusa kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni baraka ngapi alizipata Hasan al-Basri? Mwili uliogusana na mwili wa Mtume tahara, kiumbe bora kukanyaga katika ardhi hii, anaugusa Mtume wa umma, na Hasan al-Basri naye ananyonya titi la mama yetu Ummu Salama. Huyu bwana anapita pembezoni mwa nyumba ya Hasan al-Basri, amekwisha kuwa shekhe, mtu mkubwa, alim, amesoma kwa mashehe wengi sana, amesoma kwa masahaba akiwemo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyu bwana alipofika jirani ya nyumba akasikia sauti usiku usiku, wengine wamelala, lakini Al-Hasan al-Basri anasema Allahumma, Allahumma afu amman dhalamani, Mola wangu wasamehe wote walionidhulumu, Mola wangu wasamehe, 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 wasamehe. Akaendelea na neno hilo la kuombea waliomdhulumu, waliomdhulumu, wanaomtukana, wanaomjadili kwa njia zisizokuwa za haki, mpaka adhana alfajiri ndiye aliacha. Anakwenda msikitini baada ya sala alfajiri, huyu bwana anamfuata, ya Aba Said, ewe baba Said. Al-Hasan al-Basri alikuwa na mtoto anaitwa Said. Inni sami'tuka al-bariha, mimi nimekusikia usiku wa jana, tad'u ala man dhalamaka, unawaombea waliokudhulumu. Nitakuelewaje wewe? Al-Hasan al-Basri akamtazama akasema, nilifanya hivyo kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu, faman afa wa aslaha faajruhu ala Allah, yule atakaye samehe na akapotezea yaliyopita, hakuna anayebeba ujira wake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa ya kusamehe, wa min sifati llahi azza wa jalla annahu ghafurun karimun alim, Sifa za Allah ni msamehevu mno. Allah ni karim, ni mpole. Falaqad afa an bani Israila baada ma abadu lijla, aliwasamehe Banu Israili walimuweka ng'ombe wakamwabudu, kosa kubwa la jinai. Waliita na watoto, wanawake, wazee, wanakuja na mbuzi na bata na kuku, wakaziweka pale na ng'ombe mkubwa, halafu wakamwabudu yule ng'ombe, wakasema huyu ndiye Mungu. Lakini Allah alifanya nini? Katika Suratul Baqara ya 52, thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, kisha nikawasamehe nikakusameheni baada ya kufanya ng'ombe ndiye Mungu ili mpate kunishukuru.
Hii ni Mtoro TV.